Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi. Hapa kazi tu, hapa kazi tu, yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu, yo yo. Yeah, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Kazi ya makanika ama uhandisi wakati mwingi watu huchukulia kama second option itakayosaidia kupiga hustle kwa sababu inajumuisha tu ujuzi wa mikono, ila kuna wale ambao ni shughuli na kazi wanayoipenda na kuienzi, tuseme ni kipaji kwao.
Hapa kazi, hapa kazi.
Mtazamaji, makanika ni mfanyikazi mwenye ujuzi ambaye anatengeneza na kudumisha injini, sehemu za magari na mashine nyingi za mitambo ya magari, hata mambo na nguvu za umeme. Lakini leo hatuko huko, tuko kwa mhandisi wa magari, yani mechanical engineer.
Kwa majina ni Faustin Musembi kutoka Makueni. Nimesomea shule ya Mukaa Secondary School. Kitoka hapo nilikuwa napenda sana mambo ya driving. Kapelekwa driving school, kaenda NYS, kasomea NYS engineering. Kaanza kujifunza mambo ya magari, mambo ya kuendesha gari. Ndio nikaanza kazi ya service.
Na yeye ndiye tunamwangazia leo, na kama sio yeye basi siye ndiye yeye wa kuangaziwa kwenye Hapa Kazi Tu.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu, yo yo. Yeah, hapa kazi tu, hapa kazi tu, yo yo. Vijana, vijana, hapa kazi tu, hapa kazi.
And so when they speak about automobility services, what do they mean? Hapa leo kwenye Hapa Kazi Tu tuko kwenye AutoQuip Kings ambao wanafanya kazi ya services za magari na vile vile kutengeneza pia magari, taya za magari na mengi zaidi. Kwenye Hapa Kazi Tu we are going to highlight that story na vitu vingi zaidi, huku tukiwa na mahojiano na Musembi atueleze zaidi kuhusiana na hii biz na taswira halisi ya yale anayofanya kwenye AutoQuip Kings. We are located Umoja 1.
Yeah, yeah, hapa kazi, hapa kazi, hapa kazi.
In Umoja 1 at AutoQuip Kings here in Nairobi, utapatana na just a humble man by look, but kuchapa kazi ni jamaa wa kujituma. Faustin Musembi has an experience of over 20 years in mechanical engineering, and of course, his story kwanza lazima ikuwe boosted na passion. From early years Musembi akigrow alikuwa anapenda sana kutengeneza magari za toy, na this seemed to be the motivation ya kuchukua hii career kwa mpigo.
Ni mambo ya kuendesha gari. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafurahia sana, hata nikiwa mdogo, hata nilikuwa natengeneza gari zangu, naanza kutengeneza magari za hizi mabati hivi. Mwenyewe nilikuwa najitengeneza hata gari. Nilikuwa juu nilikuwa napenda sana kuendesha gari na kutengeneza gari.
Enyewe ni kutengeneza gari to the fullest, cause vile tulifika hapa Musembi alikuwa busy sana kwa hii gari ya their first client ambayo ilikuwa inahitaji wheel alignment, balance, oil filter na kucheki tu kama gari iko freshi. Sio story na kubahatisha, cause from 2005 Musembi amekuwa akichapa hii biz. Hiyo ni experience enough kwa hii industry.
Wakati nilimaliza NYS 2005 nilipata kazi, kaenda Kisumu nikaandikwa, nikafanya kazi kama miaka 2, tukafungua nyingine Nairobi, petrol station nyingine Nairobi, nikarudishwa Nairobi tena, kaendelea na kufanya bado kazi ya service. Nikafanya bado niko tu na hiyo kampuni tu. Nilikuwa nafanya na kampuni ya TSS na bado niko tu na hiyo kampuni. Nikatoka TSS nikaenda Nomad, nikatumwa Kisumu, nikapata tena nikarudishwa tena Nairobi. Ndio nikaingiana na Nomad. Kutoka Nomad ndio nikaingiana na Shell saa hizi.
That's it. Refers kwa mpigo haikuangi kubahatisha kwa kupiga kazi, na ndio maana Musembi ameweza kufanya katika kampuni tofauti tofauti, kizuri cha jiuza. Wacha sasa nikuelezee kiasi vile hii tool inayoitwa hydraulic car lift for garage inafanya kazi, na ina uwezo wa kubeba gari yenye uzito wa 1500 kilograms. Though kuna zingine nyingi different na zina uwezo wa kubeba gari nyepesi na zile nzito nzito. For personal services, mnajua hii yenye inaitwa jack Kila msee ako nayo. Other types ni kama this two post. The recommended thickness for a car lift concrete slab is 4 inches minimum. So lift ya gari ya posta mbili inatoa pauni 15,000 ya nguvu ya kuinua, ambayo ni zaidi ya kutosha kushughulikia lori na magari mazito sana na uwezo wa uzito. Unene wa ziada unaweza kuhitajika kwa programu maalum au miundo tofauti tofauti ya kuinua gari. Multi-post runway. Hii four-post car lift is an item for material handling equipment designed to safely raise a vehicle to any height to assist an automotive technician in working on the vehicle at the best ergonomic position. And of course, most commonly configured as a four-post surface-mounted lift, multi-post runway lifts allow the vehicle to be driven onto two runways and lifted by its tires, providing full access to the underside of the vehicle. Four-post lifts can also be configured to perform wheels-free services. Parallelogram lift. No obstructions due to columns. The ability to lift tons of weight. That is the best advantage of this. Most parallelogram lifts are drive-on lifts with two runways. Traditionally, mechanisms move the vehicle a short distance forward or aft when lifting or lowering. Kuinua mkasi au scissors lift is a machine made to move personnel and equipment in a vertical direction. Lift hii inaweza kushughulikia programu yoyote ambayo kwa kawaida ingehitaji ngazi, mnara au kiunzi. In-ground mobile column. Hii ni ya heavyweight na kazi yake ni ya ndani and for flexibility purposes. Low-rise lift are ideal for shops that want to save space and maximize service capability. These scissors lift have the potential to be as comfortable and convenient as full-size two-post lifts and four-post lifts. Scissor lifts, however, are usually meant for low-ceiling garages. Sasa tumejua hii mambo ya lifts. Mnaweza nilipa kwa kusubscribe na kulike page yetu. Kuna zile zenye zinaweza inua lori, lakini kwa hii lori tumepata hapa seems to be too big. So that means itaingia kwa this shade pole pole, mahali kuna tools za kushughulikia. Then chini yake kuna space inakaa shimo that will allow fundi kuoperate na chini. Hii inahitaji kushughulikiwa oil filter na wheel balancing. Its case is different unlike hizi gari zingine zenye zinakuwa lifted up so that engineer can operate. Kuingia chini ya hii lori kwangu ilikuwa ngumu sana, and I will ask so many questions, what if tubomokewe tukiwa huku chini? But this gentleman, including my camera person, walicheza kama wao just to get the good and clear shots. Musembi ananichapia kuwa every time before they get set to perform their duty, wanakuanga wamejipanga sana na kuhakikisha hakuna noma yote itatokea wakati wa operation. And luckily hakuna complaints za malori zimewahi kam ati hazijaundwa fiti. Uhandisi wa mitambo huzingatia design, yani muundo, utengenezaji, manufacturing, upimaji na uboreshaji wa mifumo ya mitambo, yani kuimprove mechanical system ambayo hutumiwa katika tasnia yoyote unayoweza kufikiria. Kando na mambo kuwa very swift in business, kuna clients kuwa challenging kuwa handle kwa hii shughuli.
Imekuwa mzuri, si mbaya. Wakati mwingine unakosa kazi, unaenda unatafuta kazi unapata, but imekuwa mzuri. Wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini unang'ang'ana mpaka unafaulu.
As it seems, Musembi anawaelewa kwa sababu yeye ni one of the best skilled engineers na amedevelop skills kama kujua kusolve problems na kugundua any slight mistakes after kutengenezea clients gari, kuwa mcreative sana wakati ana deal na machines, na pia kufikiria haraka sana what needs to be done, innovative that is in line ya kucreate something from nothing, Kucommunicate fiti na timu na work nayo, kuanzia wadosi hadi kwa colleagues, na most importantly kujua kuongelesha poa the clients na kuwapea solutions faster faster. Kuwa mnoma sana kwa skill ya maths, that is unapiga hesabu mbio mbio ili kusolve so many mechanical problems, kwa sababu most of the problems hutokea zinahitaji kutumia mathematical principles, na Autoquip Kings ilimakinika hasa kwa client approach.
Nimekutana na customers wengi. Kuna wale unamfanyia service mnaweza pitana, lakini sasa unajua customers is always right. Unamtengenezea tu, na kama ni service unamfanyia service nini, kila kitu unamfanyia na unamfanyia vile anataka. Kama ni magari unamuelezea gari yake iko na hii shida, shida fulani nini nini, hizo zote unamuelezea mpaka na mnaelewana. Saa zingine anakuja, anaweza kuja umrekebishie nini kila kitu na nini unamrekebishia.
Mojawapo ya sababu zinazowafanya wanafunzi wa uhandisi wa mitambo kuchagua taaluma hii ni utengamano wake na chaguzi mbalimbali za kazi zinazopatikana baada ya kuhitimu. Unaweza kufanya kazi katika nyanja kama vile ujenzi, tasnia ya magari, robotiki, sekta ya nishati na zingine nyingi.
Service zetu ziko ni mzuri kabisa, kwa sababu customer akiingia tunamshughulikia kabisa, anatoka kama ameridhika. Kila kitu tunamfanyia, kila service yote tunamfanyia. Kama ukianza kufanya alignment, lazima hiyo gari kwanza umpimie pressure, uset kila kitu ikuwe tayari. Ukishamaliza hiyo gari, balance maji, kama ni engine unampigia pressure, unamsafishia, alafu unamtestia hiyo gari, unamwambia gari yake iko tayari, iko sawa. Anatoka kama ameridhika. Service una check everything. Ukishafanya service ya kila kitu unamuongelesha, kama kuna vitu zimeharibika unamuongelesha. Ndio kama kapata nafasi anaweza rudi, unamrekebishia hizo vitu, unamtengenezea hizo vitu.
So in case tire ya gari yako iharibike ukiwa Umoja One, you are assured of new ones ama iko repaired. Also, ukiwa na flat tire, no need to worry kwa sababu all this ziko at Autoquip Kings. Na pia kama inahitaji wheel alignment, kusafishwa engine, kutengeneza vifaa tofauti tofauti vilivyoharibika kwenye gari yako.
Ilikuwa rahisi wewe kupata kazi?
If you're a car owner, how then will you know that your vehicle needs wheel alignment? It's very simple. Wakati magurudumu yanachakaa ama yanaisha mapema bila usawa, taya zinapiga kelele, steering ina tilt mara kwa mara na hutetemeka wakati unaongeza speed. Wheel alignment is just an adjustment of vehicle suspension. The key of proper alignment is adjusting the angles of the tires, which affects how they make contact with the road.
Ilikuwa rahisi wewe kupata kazi baada tu ya ku
So the oil filter ama kichujio cha mafuta husaidia kuondoa uchafu kutoka kwa mafuta ya injini ya gari yako that can accumulate over time as the oil keeps your engine clean. Clean motor oil is important because if the oil were left unfiltered for a period of time, it will become saturated with tiny hard particles that can wear surfaces in your engine. Kuna services zingine kama brake services.
Ilikuwa rahisi wewe kupata kazi baada tu ya ku
This will include flushing out the old brake fluid and replacing it with new fluid, replacing brake pads, resurfacing rotors, and cleaning, adjusting and lubricating other braking mechanisms. Your brakes should be inspected every 6 months, that is close to 20,000 to 60,000 miles. Juu brakes za gari ziukaa sana, maybe after covering 30,000 to 35,000 miles in urban use, na uchange kama gari haitumiki sana, probably to 80,000 miles, probably that is an year or so.
Nafaa kuzingatia sasa nikiingia at least nyinyi mtanisaidia.
Therefore, transmission services, you'll know this when your car is unresponsive, because transmission should always work seamlessly to change gears when you need it to. Unfamiliar noises, leaking fluid, shaking or shaming, burning smell.
Ilikuwa rahisi
Air filter replacement. Hii inafaa kuchenjiwa ama kuwa inspected once in a year. And mostly when the car looks dirty, haina power, it smells gas when you start your car. Flames or black smoke comes from the tailpipe. And all this is inclusive in the automotive services.
Ilikuwa rahisi wewe kupata kazi baada tu ya kung'ang'ana hata kama ulikuwa unapenda?
Out here, kuna watu wengi sana wangependa kuwa makanika na kufanya kazi hizi za uhandisi, but vile inaonekana it's not just waking up and getting to it. It is a process, unless otherwise mko na shares.
Musembi tells me that lazima kwanza ucheze na internship then ujifunze mambo kadhaa, but ka background ka engineering si mbaya.
Kwanza unaingia ni kama hujajifunza mambo ya hizi vitu. Sasa unakuja ni kama unaingia attachment ya hii kazi. Sasa tunakufunza kama ni kufungua miguu, kama ni suspension, kama unaweza pata gari zingine ziko chini sana. Kama ni kufungua hizo tension za springs, hivyo ndio tunakufunza kufungua, kufunga nini, kila kitu na nini. Na vile una balance kama ni miguu pressure, kama unafanya balancing, hizo vitu zote kwanza. Sasa uko attachment ya kujifunza hiyo kazi.
Hapa kazi.
Haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, eh.
Haso muhimu jo, janta muhimu. Wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wadago na nduthi man. Nasema haso muhimu, janta muhimu. Wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wadago na nduthi
Wow, what a day, what a deal done. Adapting to every drive. Kila wakati tunaangazia taswira ya biz tofauti tofauti hapa nchini Kenya, na leo tumeangazia ya AutoQuip Kings iliyoko maeneo ya Umoja 1 hapa jijini Nairobi, na wanafanya kazi yao specially in the best way possible. Kama hii gari hapo inataka kutoka, na hivyo ndivyo tunaiangazia na kujua taswira halisi ya biz tofauti tofauti. Si mpenzi mtazamaji, tupatane wiki ijayo tukiangazia biz tofauti tofauti zilizoko nchini Kenya. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Hapa Kazi Tu.
janta muhimu. Wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi